Taib, kisha Allah subhanahu wa ta'ala anasema yasalunaka anis saati ayyana mursaha, wanakuuliza wewe kuhusiana na kiyama. Yasalunaka anis saati, wanakuuliza wewe kuhusiana na nini? Na kiyama. Ayyana mursaha, ni wakati gani kutokea hicho kiyama. Ayyana bimaana mata. Ayyana mursaha, wakati gani ni kutokea hicho kiyama. Yasalunaka anis saati, wanakuuliza wewe Mtume Muhammad anis saati, kutokana na kiyama. Ayyana mursaha, ni wakati gani kitatokea hicho kiyama. Watu wanamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusiana na kiyama, mata saa, lini kiyama. Kuna mtu mmoja alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Mtume, mata saatu, kiyama ni lini? Mtume akamjibu, wa madha a'adatta laha, umekiandalia nini hicho kiyama? Hicho kiyama umekiandalia nini? Bao kuuliza maswali yasiokuwa na maana yote. Sasa ukishafahamu kiyama ni nini ndio nini. Sasa haya sawa, kiyama kinakuja, umeandaa nini kuhusiana na hicho kiyama? Sasa wao makufar wanakuuliza swali la istizai na kwamba hicho kiyama hakuna, kuna kufuliwa, lakini wanamuuliza Mtume alayhi salatu wassalam, yasalunaka anis saati, wanakuuliza wewe kuhusiana na kiyama, ayyana mursaha, ni wakati gani kitatokea au kitatokea wakati gani kiyama hicho kitatokea wakati gani? Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Allah mwenyewe akajibu, fima anta min dhikraha ila rabbika muntahaha. Hapa anasema au fima anta min dhikraha. Qala Sheikh rahimahullah ta'ala, faajabahum Allah biqawlihi, Allah akajibu akawajibu wao kwa kusema fima anta min dhikraha mal faidatu laka wa lahum fi dhikriha wa ma'rifati waqti maji'iha, ni ipi faida kwako wewe na kwa wao katika kukitaja hicho kiyama na kukijua wakati wa kuja kwake? Faida iko wapi? Iko wapi faida? Falaysa tahta dhalika natijatu, hakuna natija yoyote chini ya hapo, hakuna natija yoyote chini ya hapo. Kwa hiyo aliposema fafima anta min dhikraha, asili yake ni kama ile tuliyozungumza fima, kwa sababu hapo pana istifahamu. Asili ya neno ni fi na ma, lakini ilipoingia harfu jarri katika hiyo fi ikaondoshwa alifu yake ya mbele, ikawa fima, ile ma ikaondoshwa, ambayo inajulisha juu ya istifahamu. Fima ay shay anta, ay shay anta min dhikriha fa innaka la ta'rifu zamana wuqi'iha. Kuna faida gani kwako wewe kukitaja hicho kiyama? Iko wapi faida? Sheikh pia anasema hivyo, mal faidatu laka walahum fi dhikriha wa ma'rifati waqti maji'iha, iko wapi faida kwako wewe na kwa wao kwa kukitaja hicho kiyama na kukijua wakati wa kuja kwake? Fima anta min dhikriha, ay fima anta min dhikraha, kuna faida gani kwako wewe ukitaja hicho kiyama?
Ila rabbika muntaha, elimu yake imeishia kwa Mola wako, kwa Mola wake, au elimu yake imeishia kwa Mola wako. Kwa maana ila rabbika, kwa Mola wako, muntahaha, ndio imeishia hiyo elimu yake. Kwa unaweza ukatafsiri elimu yake imeishia kwa Mola wako, kwa maana ilayhi yantahi ilmuha, kama anavyosema Sheikh, ilayhi, kwake yeye, yantahi ilmuha, elimu yake ndio inaishia kikomo chake. Ila rabbika muntahaha, kwa Mola wako ndiyo elimu yake inapoishia, au elimu yako inaishia kwa Mola wako. Hii itakuwa ndio imekaa vizuri zaidi. Elimu yake inaishia kwa Mola wako. Ila rabbika muntahaha, hiyo muntaha maana yake elimu yake yantahi ilmuha, elimu yake inaishia kwa Mola wako. Kwa maana ilmu waqtiha fala ya'lamu waqtaha illa Allah, hakuna anayejua wakati wake isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Qala Sheikh rahimahullah, Sheikh akaleta aya nyingine kwa kusema kama qala fi ayati al-ukhra, kama vile Allah aliposema katika aya nyingine, yasalunaka 'ani saati ayyana mursaha, wanakuuliza wewe kuhusiana na kiyama, ni wakati gani kitatokea hicho kiyama. Qul innama ilmuha 'inda rabbi, waambie elimu yake iko mbele ya Mola wangu. La yujalliha, hakuna kukidhihirisha hicho kiyama, au la yujalliha, hakuna kukidhihirisha wakati wake. La yujalliha liwaqtiha, hakuna kukidhihirisha wakati wake, illa hu, isipokuwa yeye. Thaqulat fi samawati wal ard, jambo hilo limekuwa nzito kufahamu vilivyokuwa mbinguni na vilivyokuwa katika ardhi. Jambo la kujua kiyama kitakuwa lini, thaqulat, limekuwa zito jambo hilo, fi samawati wal ard, kwa wale ambao wanaishi mbinguni na wanaishi katika ardhi pia vile vile, jambo hilo ni zito kwa wao. Wala ta'tikum illa baghtatan, akiwajii hicho kiyama isipokuwa kwa ghafla. Yasalunaka kaannaka hafiyun anha, wanakuuliza kaannaka, kana kwamba wewe ulitaka fatwa ukakijua hicho kiyama. Kaannaka hafiyun anha, kana kwamba wewe ulikitafuta na ukakijua, au kana kwamba wewe ulitafuta fatwa ukajua huko kisha ukakificha. Kul innama ilmuha inda Allah, waambie elimu yake ni mbele Allah subhanahu wa ta'ala, walakinna akthara nnasi la ya'lamun, lakini watu wengi hawajui. Innama anta mundhiru man yakhshaha, hakika hapana vingine, wewe ni mundhir, wewe ni mwonyaji, man yakhshaha, kwa yule mwenye kukiogopa kiyama. Kwa hiyo atanufaika yule mwenye kukiogopa hicho kiyama. Innama, hakika hapana vingine, anta mundhir, wewe ni mwonyaji tu. Wewe kazi yako ni kuonya tu peke yake, kuwaonya watu. Man yakhshaha, kwa yule ambaye mwenye kuogopa hicho kiyama. Kwa sifa yako kubwa ni tukhawif bisaa, ni kuwahofisha watu na kiyama na kuwapa watu nadhara, indhar kwa kila mtu, liman yakhsha wa liman la yakhsha, kwa mwenye kuogopa na kwa yule ambaye haogopi pia apewe indhar. Wewe hiyo ndiyo kazi yako. Lakini hicho kiyama kitawanufaisha kwa wale ambao wenye hofu kumwogopa Allah, kuogopa siku ya kiyama. Qala Sheikh, kama anavyosema Sheikh, ay innama nidharatuka Hakika hapana vingine kuonya kwako, naf'uha liman yakhsha, manufaa yake kwa yule mwenye kuogopa, majia saa, kuja kwa kiyama. Yakhsha majia saa, anaogopa kuja kwa kiyama. Wa yakhafu alwuqufa baina yadayhi, na anaogopa kusimama mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala. Fahum alladhina la yahummuhum siwa alistidad laha wal amali liajliha, wao ndio ambao hawana jambo jingine, hamu yao kubwa isipokuwa hawana jambo jingine linalowashughulisha isipokuwa wao ni kujiandaa na hicho kiyama, wal amali liajliha, na kukifanyia kazi kwa ajili ya hicho kiyama, kuogopa siku ya kiyama. Fa amma man la yu'min biha, ama yule ambaye hakiamini hicho kiyama, fala yubali bihi, wala hajali, wala bita'annutihi, li'annahu ta'annut mabniyu ala al-inad, wala kuzama ndani, kwa sababu yeye kuzama kwake ndani kudadisi dadisi kumejengewa kwa kupinga wa takdhib na kukadhibisha siku ya kiyama. Wa idha wasala ila hadhihi alhal kanat alijabatu innahu anhu abatha, ikiwa mtu yuko kwenye hali hii kuuliza taannut kwa ajili ya mtu ashindwe na kadhalika, basi ikiwa mtu ana hali hii, amefikia katika hali hii, kumjibu habari hiyo basi ni upuuzi tu, ni mchezo. Yunazzahu alhakimu anhu, mtu akifika kwenye hali hii anauliza, fala yubali bihi wala bita'annutihi lianna ta'annut mabniyu ala alinad, yale maswala yake ya kuuliza mtu ashindwe yamejengwa kwa sababu ya inadi, ya kupinga na kukadhibisha siku ya akhira, kukadhibisha hicho kiyama. Kwa Allah subhanahu wa ta'ala anasema innama anta mundhir, hakika wewe ni mwonyaji, man yakhshaha, kwa yule ambaye atakuogopa au atakayeogopa hicho kiyama. Kaannahum yawma yarawnaha, siku wakikiona kana kwamba wao, kaannahum, kana kwamba wao, yauma yarawnaha, siku watakapokiona hicho kiyama, siku hicho watakachokiona hicho kiyama, hiyo siku, kaannahum, kana kwamba wao siku watakapokiona hicho kiyama, lam yalbathu, hawakukaa, illa ashiyatan au duhaha, isipokuwa ashiyatan, nusu ya usiku, au duhaha, au wakati wa duha mpaka kukuzama jua. Yani ile siku ya kiyama, watu wakipelekwa katika ile siku ya kiyama, mwanadamu kwa lile tukio la kiyama la kufufuliwa kwenye makaburi yao, ataona hapa duniani amekaa kama vile ashiyatan, yani baada dhuhur ila al-layl. Ashia ni wakati baada ya dhuhuri mpaka usiku. Kwa hiyo kaannahum yawma yarawnaha, kana kwamba wao siku watakapokiona hicho kiyama, lam yalbathu, hawakukaa hapa duniani illa ashiyatan, isipokuwa kutoka dhuhuri mpaka usiku, au dhuhaha, au kutoka wakati wa dhuha mpaka dhuhuri, kutokana na zile habari zake. Siku ile kiyama pap ndio kimetokea, unaona ile hali ya kiyama ilivyo, utaona yale mateso yake na balaa lake lilivyo, utaona kwamba mimi duniani nimekaa baada ya dhuhuri mpaka usiku, au baada ya dhuha, wakati wa dhuha mpaka dhuhuri. Kwa hiyo illa ashiyatan, ashia ni kutoka baada ya dhuhuri mpaka usiku, au dhuhaha ni wakati wa dhuha mpaka dhuhuri. Kwa hiyo watadhania kaannahum lam yalbathu, kana kwamba wao hawakukaa hapa duniani illa ashiyatan, isipokuwa wakati wa dhuhuri mpaka usiku, au dhuhaha, au wakati wa dhuha mpaka adhuhuri. Hapa anasema Sheikh rahimahullahu ta'ala, wa bihadha yatimu tafsiru hadhihi sura, na kwa hivi inatimia hii sura, sura imeshatimia mwisho wake. Wa amma alfawaidatu alilmiyatu, ama faida za kielimu, wal atharu, na athari alimania za kiimani, lihadhihi sura, kwa sura hii tuliisoma, hiya nafsuha alfawaid alilmiya wal athar alimaniya li surati an-Nabai, ndiyo hiyo hiyo faida ya kielimu na athari za kiimani yenye kupatikana katika suratu An-Nabai, kwa sababu mambo mengi ni arububia, mambo ya kiyama na kadhalika, ya kuamini kufufuliwa, kauli za makafiri na Allah subhanahu wa ta'ala anataka sisi, anataka nini kwa waumini tufanye. Hayo hayo ambayo tumeyazungumza katika suratu An-Nazi'at, anasema ndiyo hayo hayo faida hizo hizo za kielimu na athari za kiimani ni suratu Nabai, katika suratu Nabai. Fa inna mawdu'a as-suratayn wahidun, kwa sababu maudhu anwani ya sura hizi mbili ni moja. Wanazidu ala mataqaddama thalatha fawaida kulliya, na yatazidi yale ambayo yalitangulia faida tatu za kulliya zenye kukusanya. Hizo faida tatu, katika faida ya kwanza ni kwamba fi qasas as-sabiqin, katika faida ya kwanza vile visa vilivyopita nyuma, wa fi akhbari salaf al-madin tasliyatan lilmu'min wa raf'an lihimmatihi. Faida ya kwanza katika faida tatu katika sura hii ni kisa vilivyopita nyuma. Tumeona kuna kisa cha Firaun na akhbari salaf zilizopita. Hii ni taslia lilmu'min, ni kumliwaza mu'min na kunyanyua ile hima yake. We mtu kishafahamu yale mambo yaliyopita nyuma na watu walioishi na mambo waliyofanya, basi wewe utaliwazika, utakuwa basi unajifunza mambo mengi kwa watu ambao waliopita nyuma. Kadhalika katika jambo la pili tunaona kwamba kwa yule ambaye anataka kunufaika kwa ilmu na mawaidha, basi azidishe hofu kwa Allah subhanahu wa ta'ala katika moyo wake, na pia apigane na nafsi yake kutokana na kughafilika, kufuata matamanio, kama ayati tulizozisoma hapo nyuma zenye kuonyesha watu wasighafilike, wasifanye tagha wa athara alhayata dunia, wasighafilike na mambo kama hayo, mambo ya matamanio, wasighafilike na mambo ya matamanio katika nafsi zao. Kisha katika jambo jingine la tatu ambalo tumeliona katika mambo makubwa kabisa ya mwanadamu kupambana nayo ni hawa, kwa sababu hawa matamanio ya mwanadamu yanamfanya mtu kuacha mambo ya wajibu na mambo ya lazima. Na mwanadamu Inampelekea hawa akafanya mambo ya muharramat, mambo ya haramu, mambo ya haramu kama vile mambo ya miziki na mambo mengineyo ambayo katika mambo ya haramu shetani mtu anampambia, anamuona kwamba hili ni jambo zuri, na yeye akalifanya kuwa ni jambo zuri. Kwa mwanadamu anatakikana ajichunge sana kwa kusoma aya hizi na kuzifanyia kazi, kwa sababu pepo na moto iko kwenye aya hizi. Ukizisoma vizuri hizi aya utaona kwamba pepo iko kwenye aya hizi. Nikitenda aya hizi vizuri mimi nitaingia peponi, na nikizifanyia vibaya aya hizi mimi nitaingia motoni, kama vile aya zilivyojieleza zenyewe. Kwa mwanadamu aangalie matendo yake yeye mwenyewe, kwa sababu siku ya kiyama utayakumbuka yale matendo yako. Kila mtu atajua mimi nilifanya hivi, nilimdhulumu huyu, nilifanya kile, nikifanya kile, nikifanya kile. Sasa ukishazifahamu aya hizi, watakiwa usifanye tena na usiendelee, kwa sababu yauma yatadhakkaru al-insanu ma saa, siku mwanadamu atakumbuka yale ambayo aliyafanya katika mambo ya kheri na katika mambo ya shari. Na jahannam italetwa kwake. Fa amma man tagha wa athara alhayata ad-dunya fa innal jahima hiya al-mawa. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.